Kuwasema matajiri na watu walioendelea na watu wanaotafuta pesa na pesa ndio inasemwa vibaya, lakini mtu akishakuwa maskini asemwi tena vibaya, asemwi vibaya. Lakini sisi ni wahanga. Tukienda kwenye peji ya yule Malisa, sijui Jayala, sijui Malisa nani, kuna Tanzania wengi wanaumwa, wanaumwa vibaya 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 sana, wanaumwa vibaya vibaya, wanaomba misaada kwa Watanzania, wanaomba Mitanzania, mtu anakuambia oh, tuchangieni hata bukubuku, changieni bukubuku tumsaidie huyu akatibiwe, inatakiwa tu milioni 3. Sasa yeye amani yake ametoa wapi hapo? Hana milioni 3 ya kutibiwa, mwingine hana 500,000 tu ya kutibiwa, mwingine amani ipi?
Ndo hayo niliyosema mimi, ndo hayo niliyosema mimi.
Eh,
Hao maskini wanakwambia tuna amani zetu, yakimkumba ya kumkumba huko, ndo hao hao unawakuta kwenye media wengi wanalia, unakuta mwingine kalia kavimba bichwa hilo, wanatafuta kutiana dhambi tu sasa hivi hapa. Unakuta mtu bichwa hilo, jicho hilo limemtoka, nisaidieni, wanalia.
kweli
Wangapi tumewaona hivi? Angelikuwa tajiri ana hela zake, angefikia hiyo hatua ya kuja kulia kwenye media anaomba misaada?
watu
Na mwisho wa siku wanaomsaidia ndo sisi ambao tunakuja hapa tunaongea kuhusu haya mambo. Yaani sisi ambao tunakuja kuongea ndo tuna uchungu. Yaani kiufupi kwa kiubinadamu usiombe, bora maskini, bora uwe maskini wa hela kuliko uwe maskini wa akili. Hiyo hakuna kitu kibaya kama umaskini wa akili. Alafu sasa kuna wale ambao ni wa maskini wa vyote, maskini wa hela na ni maskini wa akili, na ndio watu ambao tuko nao kwenye nchi yetu Tanzania. Tuko na watu ambao ni maskini wa hela, tupo na watu ambao ni maskini wa akili. Akili hawana, yaani akili zao ni umaskini mtupu, hawazi. Kuna mwingine ni maskini wa hela, lakini ana akili, ana future, ana matamanio ya kusema na mimi baadaye natamani nifike hatua fulani ya maisha yangu, niwe hata na kiwanda, niwe hata na nini. Huyo ni mtu muhimu sana, na ndo sisi ambao tuko hapa tunaongea, kwa sababu sisi sio maskini wa akili, sisi ni maskini tu wa pesa, ila mtutoe kwenye umaskini wa akili. Hawa maskini wa akili ndo hawa mbwa mbuzi wanaopitaga chini hapa, mmekosa kazi za kufanya. Ukiliingia sasa, uende ukaangalie kwenye profile yake, muangalie maisha yake kuma nini. Kwanza unamkuta pua limevimba, sura lenyewe ukimwangalia ana vipele, ana vipele mpaka kwenye macho.
na Saudi Arabia, kama kuna kosa kama kuna kosa umewahi kulifanya ni kuingia kwenye hizo profaili za hao jamaa, wanaweza wakakuharibia siku kabisa.
Unamkuta kaka zake kaka
Yaani unaweza ukaingia mtu analibaskeli kapauka miguu, analibaskeli la CCM kaliweka hapo, ana mtoto wake mmoja kavaa nguo imepauka ya shule, afu kitu ambacho kinaniuma
kapauka, imepauka, ana kipilipili hicho, nywele zenyewe hajanyoa, nywele hajakata vizuri, hajanyoa. Unalikuta kavaa suruali, kavaa mkupuo, suruali bonge la bwanga, amevaa zake mkupuo.
yaani kwa kweli Saudi Arabia maisha wanaoishi wale, mimi kama mimi siwezi kuposti kwenye mtandao, lakini kwa nini unajua wanaposti kwenye mtandao? Hawaposti bahati mbaya, yani ndo maisha ambayo ameyabariki, yani ndo maisha ambayo yuko proud nayo, yani yuko proud nayo hayo maisha anayoishi.
Wale ni maskini wa akili, wale ni maskini wa akili.
Yani sijawahi kumsikia Mtanzania. Jamani, mimi niko Tanzania hapa, Watanzania wenzangu mseme jamani, nawaombeni mniambie hapa, lini umewahi kumsikia Mtanzania akasema unaweza kuwa maskini na ukawa una furaha, unaweza kuwa maskini na ukawa una sijui kitu gani, unaweza kuwa maskini na usipate mapenzi, unaweza yani, kwa nini ni utajiri tu unasemwa?
Thubutu
Yani utajiri umetufanya nini sisi? Kwani kwa nini matajiri tu ndio wanaosemwa? Sisi tunatakiwa tuwe maskini au ni nini? Maana yake nini ese jamani? Utamkuta tu ni maskini peke yake anasema kwamba pesa sio kila kitu, lakini huwezi ukakuta mtu anakwambia kwamba usipokuwa na pesa utakuwa na maisha magumu.
huyo anaye
Hakuna anayesema hivyo. Yaani ni kuicriticize pesa, kucriticize umaskini, yani utajiri hautakiwi, pesa haitakiwi, maendeleo hayatakiwi, chochote.
pesa, unajua utajiri.
Yani ukishakuwa tu unaongelea utajiri utasikia kuna mtu mmoja ataropoka, oh, unaweza kuwa tajiri na ukachitiwa. Okay, ni chiti, lakini mimi ni tajiri, mbona hao mbona viongozi?
Kwani kuna maskini wa wewe? Hakuna watu malaya kama maskini kulaleke. Hakuna watu wanapenda kuzagamuana kama wamaskini. He.
Mimi nasema
Jamani, kwenye sekta ya maumivu, sekta ya kukosa amani, hiyo ilikuwaga enzi hizo, miaka hiyo, sio kwa sasa. Sasa hivi watu wote wana stress, maskini ana stress, tajiri ana stress zake yeye mwenyewe pengine za kujitakia yeye mwenyewe. Kama alienda kuchukua pesa za kumtoa mama yake mzazi, atapataje hiyo furaha eh?
za kujitakia. Ni kweli.
Kuna vitu vingine matajiri wanajitakia matajiri, lakini tajiri ambaye mwenye akili timamu wa kujielewa ha,
Yaani sikia, Saudia, Saudia, maskini tunazagamuana kwa sababu hatuna future.
Hatuna future. Ndio maana unakuta maskini tuna mitoto imejazana kibao.
Tunazagamuana kila kukicha sisi ni kuzaga, kila kukicha sisi ni kuzagamuana tu, alafu viongozi wanazidi kutembelea marenji na kodi zetu.
Watu wanatembea, mtu anatembelea gari bilioni 20, mtu anatembelea gari la bilioni 20, ndugu zangu, bilioni 20, bilioni 20, pesa ambayo bilioni 1 sisi ukoo mzima wa kwetu hakuna mtu mwenye hiyo hela.
Ngoja nitie neno na mimi hapo. Ngoja nitie neno. Saudi,
Ukoo mzima hata tujichange hatuwezi kufikisha bilioni 1.
Alafu unakuta
Tumwachie Disei aseme hapo.
alafu unakuta nilishoga, alafu unakuta nilishoga.
Sisi bado tupo. Jiwanzi. Jiwanzi. Jiwanzi, tumwachie Disei hapo aseme kwa sababu sisi bado tupo tunapambana nao. Disei ongea.
Side, karibu.
Nataka nitie neno tu hapo jamani. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Watanzania kama alivyosema Saudi, dada Saudia. Watanzania mnashindwa kuelewa. Hakunaga usawa kati ya maskini na tajiri kwenye kila kitu, kwenye kila sekta. Naongelea swala la stress. Usijifananishe wewe stress ulizokuwa nazo wewe maskini ndo stress hizo hizo alizokuwa nazo tajiri. Hivyo ni vitu viwili tofauti, japokuwa vyote vinaitwa stress. Wewe utakuwa una stress nyumbani kwako, hujui watoto wako wanakula nini. Wewe utakuwa na stress nyumbani kwako, hujui kesho watoto wako wakiamka asubuhi watakuja kukugongea mlango, wanataka hela ya shule au hawataki. Hiyo stress waliokuwa nayo tajiri, kwanza tajiri mtu mwenye uwezo ambaye ana maisha kidogo, ana uwezo, hawezi kuwa na stress ya kuwaza chakula. Yeye anakuwa na stress ya vitu vingine. Stress za tajiri labda, kampuni yangu haiendi vizuri, mapato yamepumzika, mishahara wafanyakazi wangu wanataka kuandama, wanataka kunigomea, wanataka niwaongezee mishahara. Hizo ndo stress za matajiri. Lakini tajiri yoyote ambaye ana uwezo hawezi kuwa na stress za kuwaza familia yake leo itakula nini. Yaani wao nyumbani, swala la kuwa na stress za nyumbani, watoto, mama, nani wote, stress labda watakuwa nazo ni kwamba leo tunakula nini, kwa sababu kwenye friji kuna kila kitu. Mama anakuwa na kadi, anakuwa na ile nini wanaita kwa Kiswahili ile ambayo unaenda supermarket unaenda kuchukua chochote unachoweza wewe, baba tayari kashalipia, wanakuwa na ile kadi ile, ama akienda yeye ana punch tu mama, watoto wanachukua kitu chochote. Sasa huyo utafananishaje hizo stress alizokuwa nazo huyo na stress ambazo uko nazo wewe maskini? Unaenda unahangaika, unapigwa na jua kama hao wapumbavu ambao wamesimamishwa barabarani sasa hivi na mitutu ya nani, wanasimamishwa siku nzima, jua kali la saa 7 lile linawapiga mpaka kwenye pumbu zao za nani, alafu hapo hapo ajui kabisa kama familia yake huko nyumbani wamekula au hawajala. Sasa hizo stress unaweza ukazifananisha na stress za nani, za hao mafisadi ambao hao mafisadi wenzenu mmeona juzi tumeletewa ripoti hapa, huyo Abduli ameenda huko nchi za Waarabu, ameenda amenunua ploti karibu na bahari, yani ameenda kununua kama kiwanja karibu na bahari. Yani kule kuna maana kule hawana bahari, wana bahari zile za kutengeneza tu. Hiyo bahari ya kutengeneza kaenda kanunua kiwanja. Just imagine hiyo hela akaitoa wapi huyo Abduli? Kwanza mimi nataka niwaulize nyewe UVCCM. Kiakili haraka haraka tu, hebu jiulize. Huyo Abduli ana kazi gani? Abduli ana kazi gani? Yaani kazi ya Abduli, mimi nataka UVCCM mnijibu hapa kwenye comment. Abduli ana kazi gani au ana kitengo gani kwenye serikali ya Tanzania mpaka apate hayo mahela ambayo ana eh?
Jambazi, kwani hujui? Jambazi anayemiliki kikosi cha majambazi si jambazi?
Umeona, yani matako yule yani ase inauma sana.
Yani unajua yani hata ukiwa umemaliza darasa la saba.
Ngoja nikwambie, Abduli hana kazi. Ngoja kama kwa watu tuliofanya utafiti, Abduli hana kazi. Abduli anamiliki kikosi cha kuua cha majambazi wanaoripoti kwake moja kwa moja kinachotoka tisi. Kumbukeni hilo, Abduli ni jambazi. UVCCM hawezi kukujibu hilo swali.
Kweli kweli kweli, Tito, kweli bonge la jambazi tena mkubwa sana.
Umeona jambazi, UVCCM hata kujibu hilo swali.
Nimewauliza kwa sababu wao wana tabia ya kutetea hiyo serikali ya huyo muuaji mama nene. Sasa nawauliza huyo mtoto wa huyo mama muuaji huyo, mtuambie hapa nyinyi UVCCM mnaokuja kuja hapa mna nani, mnatusikia, naamini kabisa mnatusikia. Mtuambie huyo Abduli ana cheo gani serikalini, au kama serikalini ana cheo, ana kazi gani yeye kama kazi? Yaani kazi ile useme bwana huyu professional yake kitu fulani, kama sio huyu kuendesha hayo magenge ya wauaji wafilaji na magenge hayo ya nani.
Hivi sei, ngoja nikusaidie hapo sei.
Na kwa taarifa yenu
Abduli alikuwa muuza matairi.
Ndio tuseme sasa, Abduli alikuwa muuza matairi, kutoka kuwa muuza matairi mpaka kwanza kununua plot kwa jirani, kweli inakuja hii?
Ngoja nikwambie Tito,
Alikuwa muuza matairi kwa Muhindi, yaani yeye ukienda kuuza matairi ndio wale vijana wa nje wale wanaokupakilia tairi. Unataka kuniambia ni sahihi kweli anatoka kutoka kuuza matairi kwenda kumiliki bilioni? Hizi dharau.
Kwa nini asingefanya kabla?
Inchu inchu
Asingefanya kabla yani.
inchu
Kwa nini amezuka tu ghafla yani? Hapo mbona ni kitu cha ghafla sana mtu kununua gari la bilioni 20 sema Mo mwenyewe hawezi.
fungulia kesi Marekani jamani.
Mimi nawaambieni jamani, Mo mwenyewe hawezi kununua gari bilioni 20 hata kama ana pesa. Bilioni 20 ni nyingi kuchukulia kwa ajili ya luxury.
eleza na wape kodi.
Wajua oya, kwa ajili ya luxury bilioni 20 ni noma.
Jeshi jeshi, ngoja jeshi lakini jeshi, kuna kitu fulani ambacho wewe inawezekana ni msomi, mimi labda ni msomi kulingana na unavyofikiria wewe. Yule dogo kumbuka kwamba ni form 4 failure, hawezi kufikiria. Nchi ikiwa kwenye mtikisiko kama huu, ukiwa huko sehemu, usijiaminishe kwenda kununua vitu vya ovyo, kwa sababu utachotwa, utaulizwa maswali magumu, utashindwa kuyajibu. Yaani huyu dogo mimi namwoneaga huruma kwa sababu moja, anafanya vitu ambavyo kuna maswali baadaye, baada ya nchi kukombolewa, kuna maswali magumu atajikuta anaulizwa, yani popote pale, asiseme niko Dubai, niko salama. Dunia haina usalama. Hao Dubai wako hivi, hizi nchi tunazokimbilia kimbilia hizi nchi, kama watakosa maslahi kwenye nchi yako wanakutoa sadaka. Aminini hilo, watamtoa sadaka alafu wanakuacha peke yako. Ehe, komaa komaa peke yako.
Tito, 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 Tito.
Nakusikia.
Yaani mimi kauli yangu ni ile pale kwamba maskini akipata matako ulia mbwata. Mfano mmoja, tajiri yoyote aliyeko Tanzania hii, matajiri tu wadogo wadogo, chukua mfano matajiri wadogo wadogo, angalieni watoto wao wanavyokuwa wajinga. Wengine unakuta ni wauzaji wa madawa ya kulevya, wengine unakuta ni wauzaji wa unga. Hasa angalia Abduli amepata fursa, angalia Abduli amepata fursa, mama yake ni rais. Huyo Abduli anaachaje kuwa na magenge makubwa ya kijambazi na magenge ya kikateli ya kuuza madawa ya kulevya na silaha? Angalia mfano mzuri, angalia Kikwete, litoto lake si lilikamatwa China, Ridhiwani si alikamatwa China na madawa ya kulevya, walihongaonga akatoka. Yaani huu ndo mfano mzuri nataka muende nao wa Tanzania na mjue kabisa matajiri
Kwa nini watoto niulize hapo hapo swali. Niulize hapo hapo swali, kuna kitu kinaitwa usomi. Kwa nini watoto wa Nyerere hawana magenge? Manake walipita kwenye wakati ambao sio sahihi.
Tito ameuliza swali zuri sana.
Kwa sababu hivi, sikiliza, lazima yule kiongozi ambaye kama hana msimamo, kiongozi asipokuwa na msimamo au tajiri yoyote asipokuwa na msimamo, watoto wake wanaharibika. Mfano, angalia watoto wa Magufuli. Magufuli ni mtu mwenye msimamo na watoto wake, angalia wakina Jessica walivyo vizuri, eh? Watoto wa Nyerere angalia walivyo vizuri.
Duans, please, please, usiongee tena. Mtu anaitwa Jessica amemsaliti baba yake. Jessica hakutakiwa kabisa kujihusisha na masuala ya kiserikali baada ya kile kilichomtokea baba yake. Usiseme tena Jessica yuko vizuri. Jessica ni kuma tu kama makuma wengine. Achana na huyo mtu, tuongee.
Kweli kabisa, kweli kweli. Yaani yule kamsaliti
Sawa.
Asante, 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 asante,
babake vibaya vibaya.
Lakini
Kamsaliti baba yake, ongea
asante.
mimi narudi pale pale.
watoto wa watu wengine. Taja watoto wengine, sio Jessica.
Narudi pale pale ni kwamba Abduli akili hana. Si ndio jeshi? Pale pale mimi narudi, Abduli akili hana.
Sahihi.
Anashindwa kutambua kwamba nchi ilipofikia sasa hivi sio vitu vya kufanya.
Ni sahihi.
Yeye anatakiwa atulie. Aidha angekuwa ametulia, angeomba mtaji, angeenda kufanya kazi halali, lakini sicho anachokifanya, anajipalia makaa. Aminini hilo. Yule dogo akili hana.
Wazi Tito. Umesikia?
Tayari tayari washafunguliwa kesi huko,
Yaani kiuhalisia. Ona jamani, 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 jamani.
washafunguliwa kesi huko Marekani huko.
We sei, subiri, sei, subiri kwanza, sei, subiri, subiri.
Tanzania imefunguliwa kesi Marekani. Koja
Nishushie hawa watu hapa. Kuna mtu anaitwa Merina Jahazi, kuna mtu anaitwa Jessica. Hebu washushe hawa watu, watakiwa hata kutusikia sisi, ni dhambi. Yaani sisi kuongea hawa wakatusikia ni dhambi. Naomba ututolee huyu mtu hapa anaitwa Mariana.
Saudi Arabia unatuleteaje jahazi hapa wasenge hawa?
Kuna mtu hapa anaitwa
Unatuletea wa nini? Ondoa hawa watu.
yaani hawa wote hawa, huyu Mariana, naomba
wewe mtoto wako unamsomesha wapi wewe Mariana wewe? Unajifanya unasema eti somesheni watoto wenu. Wewe mtoto wako anasoma wapi?
naomba unitolee, mnitolee hawa watu.
Chizi wewe mtoto wako si anasoma Kayumba huko. Na elimu ya Kayumba mtoto wako unafikiri ataenda wapi?
Naomba mnitolee hawa watu, naombeni.
Ataenda wapi?
Nawaomba niko chini, nitoleeni hawa watu.
Wendawazimu ndo nyinyi mlologwa nyinyi UVCCM nyinyi mnakuwa kama mazezeta, mko kama mazezeta sasa hivi.
Safi, endeleeni na mambo yenu.
Yaani kama mizezeta hii UVCCM hii.
Jazi, jazi, mnatafuta nini huku?
Yaani kama ioni mbele wala ioni nini. Eti mtu anaongea eti anasema kabisa eti wasomesheni watoto wenu.
Mbona sisi hatufuati kwenu?
Kwa elimu gani?
Pia mimi ninachoshangaa
Kwa elimu gani ambayo
Kumanyoko.
kwanza kwenye live zao sisi hatuendi na wala sisi hatuna mpango nao, lakini
iko hapo mpaka tu.
Ngoja niwape jibu.
mimi kitu ambacho kinafikiria kama vile ulichosema kitu
Kumamae nyinyi, nataka leo niwaambie jeshi tulia, nataka niwaambie ukweli.
Sasa wewe
Mimi mwanangu anasoma kwenye shule kali kishenzi. Msifikiri kwamba anasoma kwenye shule zenu za CCM kumamake. Anasoma kwenye shule ambayo ni ya kulipia. Wasenge nyewe. Unaweza wewe ukalipia. Tena hajafika hata darasa la tano. Nalipa mimi nalipa wasenge nyie. Wewe unaweza kulipa wewe msenge wewe? Nyie mnafikiri mimi nasomesha kwenye shule zenu za kidumu na mfagio?
ngoja Tito. Tito, mimi nataka niwajibu wa UVCCM kwa sababu muda mrefu wanakuja na hii kauli yao, wanasema yani kama wana akili, yani wanasikiliza eti hii kauli ya kusema kwamba oh, hao wanaochochea au wanawaambia,
Hivi Sei, ngoja nikuulize swali. Sei, hivi wanafikiri kwamba sisi wanaharakati tunasomesha watoto kwenye kidumu na mfagio? Sisi hatuna huo muda,
yani wapumbavu eti sasa wao wanajiaminisha.
hatuna huo muda. Mimi sina mtoto kidumu na mfagio.
Nyinyi endeleeni kujiaminisha hivyo hivyo. Kwa sababu gani?
Tafadhali sana msiniweke huko, niwaambie kabisa, kidumu na mfagio, mimi sina mtoto. Mimi na mtoto kwenye shule za kulipia. Kidumu na mfagio sina mtoto. Hizi za kusema kesho uje na kidumu, kesho sijui uje na mfagio, wasenge nyie. Mimi huo muda sina.
Yani anakwambiaje? Saudia ameongea pointi. Saudia ameongea pointi moja nzuri sana. Amewaambiaje hawa UVCCM? Sisi wenzenu mnaotuona hapa ni maskini wa kifedha tu, maskini wa kimali, lakini kiakili sisi wenzenu matajiri, na ndio maana mnaona tunakaa hapa tunawapambania nyinyi wapumbavu nyinyi.
Disei, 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 niachie mimi dakika moja tu niongee point. Nauliza swali moja. Hivi mtu ambaye analala kwenye chumba kimoja au chumba kimoja na sebule anapata wapi nguvu ya kumtetea mtu ambaye anatembelea gari la bilioni 20? Hivyo ni ukuma wa namna gani? Kwa nini usimwache ajitetee mwenyewe? Wewe unalala kwenye chumba na sebule na kakitanda kako na kasofa na kainchi kako sijui 60 sijui kainchi 32, unaenda kumtetea mtu anatembelea gari la bilioni 20, bilioni 20 na apartment Dubai, anakula mayai ya samaki, ana pesa mpaka ajue azifanyie nini. Wewe unapata hiyo nguvu? Hebu jamani tu, hebu nguvu ya kuja kumtetea unaitoa wapi? Mimi mwenyewe siwezi kumtetea mtu mwenye hela kiasi hicho, siwezi mimi hapa, hata nipe hela siwezi. Namwambia kajitetee mwenyewe. Mimi hizo hela sijui wewe umezipata wapi hizo hela, wewe umeziiba mwenyewe, mbona hujanipa nusu? Kwa nini asikupe bilioni basi ili uje kuja kumtetea? Unapewa shilingi 15,000, 20,000. Unaambiwa na wewe unalipwa mshahara eti 300,000 kwa mwezi kwa ajili ya kuja kuongea huku mitandaoni kwamba umepata ajira, ajira, ajira kwa ajili yetu sisi. Kweli kulipwa 300,000 kwa mwezi unaweza kwenda kumtetea mtu ambaye anaiba trilioni kwa mwezi mzima au bilioni 500 au 600? Unawezaje? Yaani oya, hivi hiyo nguvu unaitoa wapi jamani? Hebu tujadilini kidogo. Mtu anapata wapi nguvu hiyo ya kwenda kumtetea mtu mwenye mabilioni wakati analipwa shilingi 10,000? Hiyo nguvu anatoa wapi? Eh? Shida ni nini? Kuna huyu anaitwa Mr. Jones, naombeni mumtoe jamani. Mbona mnaniharibia siku yangu? Moderator nani? Nipe moderator mimi Saudi Arabia. Huyu anataka tukosolewe, sisi tunakosolewa na nani? Sisi hatuko kukosoana na watu hapa.
Ngoja
Kuma la mama yake msengi.
hawa jamani, hawa sometime tuwaache kwanza, tuende nao hata dakika 2 ya waingie, msiwashushe hivyo haraka haraka. Tunaenda tunawapa masomo afu ndo wapumbavu.
Tumesema hapana.
Yaani hawa ni wajinga wa akili, wana na umaskini wa akili vibaya mno.
Tumesema mimi nimekuja nikasema hapa. Nimekuja nikasema hapa, kwa nini maskini ndio wapumbavu? Kwa nini? Eh? Kwa nini maskini ndio wapumbavu? Shida ni nini? Mbona kwa nini maskini ndio wajinga? Maskini kuna muunganiko gani kati ya maskini na ujinga jamani? Mbona maskini ndio wajinga? Kila ukifungua hawa nani zao, ukifungua profaili zao ni watu fulani wenye hali ngumu. Kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani inakuwaje? Mimi inaniuma sana ise. Yaani mimi sijui wana uchungu kishenzi yani. Saudi Arabia umenipa moderator, haufanyi kazi yoyote, watu wanaomba kupanda, siwezi kuwapandisha.
Ukiangalia maisha ya CCM, mimi nilikuwepo, kuna sehemu moja nilikuwa nafanya kazi jamani. Umesikia Saudi Arabia?
Nimekupa, ngoja niangalie watu hao wanaokuja kucomment hawa matondogoso, wala usiwa block. Hawa mimi napendaga tu ni wa mute. Yaani unawa mute unawapa nondo zao ziwaingie, kwa sababu ukimblock afu unaendelea kumuongelea hasikii kitu, haitomuumiza.
Umesikia? Umesikia? Umesikia Saudi Arabia? Saudi Arabia. Saudi Arabia. Mimi nishakufanyaga kazi sehemu fulani kibarua zamani kidogo, kulikuwa kuna UVCCM walikuwepo hapo.
Ndio.
Kazi zilikuwa zinatoka, kazi zilikuwa za kindugu. Huwezi amini wale watu wamefanya kazi pale mpaka wameamua kufanya, yaani mpaka oa we bi nani Zuberi, we Zuberi sio ni nani?
Bizuberi mute, ngoja.
Asikia Zuberi. Watu tuna sukari ile mbaya, oa tuna sukari.
Kasha mute. Kasha mute, kasha mute mwache.
Oh,
Si unajua mtandao unasumbua.
ah, umeona?
Punguza pressure mwanangu. Kasha mute. Twende nalo.
Umeona sasa?
Hakuna hata kidogo.
Nyinyi acheni ufala. Huyo anayekuambia eti oh, wenzenu wapo Ulaya wanakula baga wanawaponza nyinyi, wanataka kuharibia amani ya nchi. Yeye mbona anatembelea? Kwa nini asitembee na miguu? Kwa nini anakaa kwenye nyumba la kifahari? Kwa nini asitoke kwenye hicho kiti akakuachia na wewe siku moja ukae? Eh? Anakuambia we bana, ndio sawa, atukatai. Watu wa Ulaya of course wako hawana shida, wanakula baga zao, lakini akikaa, unajua asilimia kubwa watu wanaoishi Ulaya ndio watu wanaosaidia Tanzania. Hivi mnalijua hilo? Unakuta ana msululu kuanzia wanafunzi wenzake aliosoma nao shule, washikaji aliokuwa nao kitaani, baki ndugu kwenye familia, wote jicho lao wanakuangalia wewe mtu mmoja huko Ulaya, na unawatumia, usipowatumia lawama. Oh, unajikuta umeenda sehemu fulani, unajikuta wewe mwamba. Uongo, uongo kwa watu.
Kweli kabisa, kweli kweli, yaani unachosema kweli kabisa.
Yani hiyo
Mbona muwafate hawa huko?
umesikia dada?
Kwa sisi watu ambao wako Ulaya ni wana maumivu makubwa sana.
Ngoja nikwambie kitu Saudia.
Watu waliokuwa Ulaya wana maumivu makubwa sana na nchi yao, wanaumia. Kwa nini maisha yetu haya hivi kila siku? Unakuta asilimia kubwa watu waliokuwa na sio wanaoishi Ulaya tu, hata waliokuwa wanaenda kufanya kazi tu. Mtu kaenda tu hapo Dubai, lakini tayari wanamchukulia kama bosi, ukoo mzima wanamtumbulia mijicho, wanataka yeye ndo atoe kila kitu.
Yani Dubai dada yangu mbali, yani mtu ambaye umetoka tu maisha ya mkoani umekuja Dar es Salaam kutafuta maisha kule, wanajua tayari wewe umeshafanikiwa.
Maskini, waache ufala. Mi nawaambia watu wanaoongoza kwa nini kuwasaidia watu wa maskini, asilimia kubwa ni watu ambao wanaishi nje ya nchi. Hata hao wanaoishi wanafanya kazi tu za Omani hapo, sio wapi, wapo huku. Unaona wakitokea shida nyumbani, unawaona wenyewe wanatoa vile mishahara yao ambao kashapigwa makofi na bosi huko, kashatemewa mate, lakini anajichanga hiyo hiyo anatoa kusaidia nyumbani eh? Alafu huyu kuma anakaa anakula hela za wizi kakaa kwenye cheo kule, hata kusaidia maskini hawasaidiagi. Mbwa wale wanaendekeza umalaya tu kumamae, alafu anakaa wanakuponza watu wanaokuwa kumamako. Unaponza wakati wewe ndo unawaponza. Kwa nini usiwape watu wana njaa? Kwa nini usiwape hizo hela mabilioni unayopata eh? Shule kila siku michango. Sasa hivi mtoto akienda shule asubuhi, kama huna 2,000 hapo mtoto shule aende, akirudi mwanao kapigwa kavimba mwili mzima, utafikiria mwizi vile. Alafu anakaa nakwambia wenzenu wana nini, wanawaribia amani. Amani, amani, tuna njaa, amani njaa.
Mimi nakwambia hivi Saudia, mimi nakwambia hivi yani hata vijana kuoa wanawake, kuwa na familia sasa hivi ni ngumu. Vijana wengi wanakimbia wanawake, wanawake wengi wanawakimbia vijana.
Ngumu.
Ukiangalia masingomaza ni kama wote mjini. Wanawake wengi, watoto wa kike wadogo wadogo wanaenda kujiuza huko. Ni kwamba tayari mfumo wa nchi umeharibiwa. Laiti kama mfumo wa nchi ungetengenezwa ungekuta watu wapo kwenye makazi yao. Let's say kwamba hata mishahara mliopangiwa mnalipwa, mnakuta mfanyakazi analipwa 150,000, 100,000. Hiyo pesa haimsaidii chochote. Ina maana tayari hiyo ni seti ya mshahara ambayo imewekwa katika mpango mzima wa hiyo serikali ambayo mnaiamini nyinyi inaleta amani. Sasa nyinyi kama hiyo serikali inaleta amani, mishahara yenu kwa nini inadidimizwa inafanywa 100,000, 200,000? Hiyo 200,000, 300,000 itakusaidia nini kwenye maisha yako ya sasa hivi? Gharama za maisha zilivyopanda sasa hivi.
Hawana hata hiyo wazo, hawana hata hiyo wazo.
Eh? Hivi Watanzania hamuelewi gharama za maisha mmepangiwa muishi hivyo, kwamba wao wanaamini mkiishi hivyo Mtaishi hivyo maisha yenu yote, na wao wataishi maisha hayo ya kuchukua rasilimali zenu, watachukua mali zenu, watachukua pesa zenu na hizo kodi zenu mnazotoa. Hivi mkisema leo hii mwache kutoa kodi, unafikiri watakula wapi?
Yaani wana
Hakuna pa kwenda kula, watabaki njaa. Ina maana kodi zenu nyinyi ndo zinawapa utajiri wao. Kumbe mnajua, kumbe mnapata jibu, kodi zetu ndo zinawafanya wananunua Range Rover, wananunua magari ya gharama nyingi, wanaishi maisha mazuri, wanagawana mabilioni ya fedha. Kumbe ni pesa zetu, kumbe ni kodi zetu. Piga mahesabu, wananchi milioni 70, wananchi milioni 70, kila mwananchi akatoa kodi ya shilingi 2,000 kwa mwezi, eh? Kila mwananchi akatoa kodi ya shilingi 2,000 kwa mwezi, wananchi milioni 70. Angalia viongozi wako ambao wanahubiri amani kila kukicha, ni wangapi walioko pale juu? Ile pesa yote ukiipigia hesabu ni mapesa mengi. Wakigawana unafikiri ni shilingi ngapi? Juzi wameshaanza kuleta habari kwamba bodaboda alipe shilingi 10,000, eh? Unafikiri hizo pesa unafikiri wanapeleka wapi? Wanaenda kugawana. Hizo pesa hazikai kwa ajili ya kuja kuwatengenezea nyinyi uwepesi wa maisha. Sasa wewe Mtanzania ambaye utakaa ndani, utakuja kuuawa ndani, na tayari mipango wameshaiseti ya kuja kuwaulia ndani. Mambo ambayo umeona wanavyokata umeme. Kuna lijinga lina comment hapa upumbavu, eti linasema oh, sijui na nini utafuatiliwa, sijui na mimi nimeshachoka haya maisha, kwa sababu kama umetumwa na hao CCM, je, familia yako ni tajiri? Ndugu zako, wajomba zako, angalia kule nyumbani wanaishi maisha gani? We uliyetumwa kuja kutuma message za ajabu ajabu, familia yako, watoto wa wajomba zako, watoto wa shangazi zako, je, wanaishi maisha gani? Kama wewe sawa, unapewa milioni 1 inakusaidia, eh?
Mwenyewe amepewa milioni 1 na nani?
Lakini
Huyo mwenyewe aliyekuja hapa amepewa 10,000.
Sawa, hata kama amepewa 10,000, 50,000, je, inamsaidia nini, eh? Tuache kuwa wajinga na wapumbavu wa kupewa visenti vidogo vidogo na kuuza utu wetu na utu wa ndugu zetu.
Alafu kaka, samani na kukatisha na useme, mi kuna kitu tokea nimeanza kupata ufahamu, nimefuatilia hii nchi yetu na serikali yetu, mi nachogundua kwa hivi, kwa nini kila rais atakayoingia lazima alimbikize kwenye familia yake? Lazima tutakuta kuna rais, kila rais atakayeingia kuna mtoto wake ataibuka, lazima atakuwa mtu mkubwa na maviwanda na manini na manini, yaani kila rais lazima iwe hivyo.
Hizo ndo akili. Sikiliza, hizo ndo akili za maskini. Akili za maskini ndivyo zilivyo. Yaani maskini akipata matako ulia mbwata. Kwa maana hiyo, rais ambaye amejipatia madaraka kwa njia ya kupenya penya, lazima hata maisha yake ajirumbikizie, kwa sababu ametokea kwenye familia za kimaskini, lazima ajijazie yeye, hatojali watu wengine. Tabia zetu sisi maskini ziko hivyo, tukipata matako ulia mbwata.
Sawa sawa
Maskini akipata matako ulia mbwata. Sasa ili kutokomeza viongozi wa namna hiyo ni kupata viongozi wenye uweledi kwa ajili ya taifa zima na wananchi wote kwa pamoja, wakaishi maisha mazuri, hata angalau kupunguza gharama za maisha. Mfano, wakatengeneza viwanda ambavyo vitaajiri watu kwa bei, kwa mshahara wa elekezi kutoka serikalini ambao utasaidia ile jamii. Wakatengeneza mashirika binafsi au makampuni binafsi na kutoa bei elekezi ya mishahara ya wafanyakazi ambayo itawasaidia hawa watu.
sawa,
Sasa leo hii wafanyakazi wakubwa ambao ni makampuni binafsi, kwa mfano kina Mo, kina Bakhresa, wanalipa mtu shilingi 150,000. Hivi huyu mtu unafikiri ana sauti yoyote ya kwenda kusema labda akasemea wapi? Unafikiri anasema kwenda kusemea zaidi ya kuacha kazi na kwenda kuishi maisha yake ya kijinga ambayo ameyazoea?
ndo maana yake.
Hawezi kuzungumza kwa sababu tayari yule tajiri Mo Bakhresa anamlipa 150,000, lakini Mo ana connection na serikali ya kipuuzi ambayo inaendesha mambo hayo ya kijinga. Ndio maana nataka niwaambie hivi, wewe unalipwa 200,000 kwenye kampuni binafsi mfano, eh? Kumbuka huo mshahara unaolipwa ni connection kutoka serikali yako. Yule tajiri yako au aliyekuajiri wewe hawezi kufuatiliwa na serikali kwa sababu serikali inakubali maisha hayo, haitaki wewe utoke kimaisha. Au nakosea?
Sahihi kabisa bro, unaongea pointi kabisa. Yaani unaongea, alafu mbaya zaidi wenye elimu wanazurura mtaani, alafu watu wasiokuwa na elimu ndo wanakalia viti vya hilo aisee.
Hata unafikiri ni maisha gani ambayo tutaendelea kuishi kwa kuendelea kuburuzwa namna hii? Wewe kama mtu una akili na ukasikia kuna maandamano siku fulani, hebu jaribu kuunganisha doti, naenda kuandamana kwa sababu gani? Eh? Watu wangu wanauawa, eh? Wananchi wenzangu, ndugu zangu wanauawa, taifa linaondolewa nguvu kazi kwa ajili ya kesho, taifa linaondolewa wasomi. Mfano, mtu akitoka kidogo tu mtaani anaanza kuongea kitu ambacho kina uwezo wa kuwasaidia watu. Mfano Humphrey Polepole alivyokuwa anazungumza kwa ajili ya msaada, kuwasaidia watu maisha mazuri ya baadaye, ili watu wajitambue. Mtu yule ametekwa na ameshikwa na amepelekwa sehemu isipojulikana mpaka leo. Hata taifa lenyewe, serikali yenyewe ambayo tayari yule mwamba alikuwa tayari ni mtu wao, hawataki kuzungumza kwamba Polepole yuko wapi. Eh, mimi na wewe unafikiri tusipozungumza lugha moja na kutoka barabarani siku ya Sabasaba, si watatufuata ndani kwetu, watatuulia ndani kwetu, eh? Angalia mfano mzuri jamani, mfano mzuri. Mimi nawaambia ukweli, tarehe 7 mwezi wa 7, eti tarehe 29 mwezi wa 12, watu barabarani hawakuuawa sana zaidi ya wale waliouawa kwenye vichochoro, zaidi ya wale waliouawa majumbani. Kuna risasi zilipita kwenye milango ya watu na kuua watu. Ile ilikuwa ni oda maalum kutoka katika hii serikali iliyojimilikisha nchi kijinga. Leo hii eti unakuta lijitu linaenda linasema eti mimi siandamani, naogopa kuuawa. Unaogopa kuuawa? Sasa wewe kwenye taifa lako wewe una msaada gani kwenye taifa lako? Una msaada gani kwenye taifa lako? Uliumbwa ili ufe. Hakuna mtu yoyote ambaye aliumbwa ili aishi milele. Maisha unaoishi ni maisha mabovu, maisha ya shida, na maisha hayo ya shida umetengenezewa na mtu fulani. Sasa wewe kama umetengenezewa maisha ya shida na mtu fulani, eh? Halafu unaendelea kukaa kimya, wewe si poyoyo, ni mpumbavu, ni msenge. Umetengenezewa maisha ya kuishi maisha ya shida, wewe si mpumbavu kweli? Unashindwa kujiuliza na kuunganisha doti. Naenda kuandamana, eh? Elimu inayotolewa kwenye mashule ni mbovu. Angalia watoto elimu wanaofundishwa, eh? Ulishai kufuatilia hata mwanao anasomaje? Eh? Angalia mahospitali, umeumwa tu malaria, gharama unazopigwa, eh? Aya, licha ya gharama unazopigwa kwenye hospitali, huduma za hospitali zinaridhisha? Haziridhishi, eh? Sehemu ambazo vijana kama sisi vijana, nguvu kazi na taifa la kesho, hatuna hata sehemu ya kwenda kufanyia kazi, eh? Angalia machinga wanafukuzwa barabarani wasifanye biashara zao kwa uhuru na kujiachia. Angalia mafuta yamepanda, gharama za maisha zimepanda. Angalia jinsi gani polisi wametolewa kazi zao za kuwalinda wananchi na mali zao, wamepewa kazi za mauaji. Mimi na wewe tusipoongea na tusipotoka tarehe 7 mwezi wa 7, haya yote yataendelea. Lazima tuache ujinga, tuache upumbavu, tuache usenge, kwa sababu hakuna taifa lenye wajinga na wasenge, hakuna taifa lenye wajinga na wasenge ambalo linaweza kutoka na kwenda kuandamana kwa ajili ya kudai taifa lao. Angalia, kuna nchi ambazo ni nyingi zimejitoa kwenye ujinga huo na wametoka barabarani, wameandamana kudai haki za msingi ambazo walishanyimwa kwa muda mrefu na wamefanikiwa, eh? Wamefanikiwa tena mataifa madogo tu. Je, sisi Tanzania tuna shida gani? Tuna ulimbukeni ambao tumeshatengenezewa kwenye maisha yetu, tunaishi kwenye ulimbukeni huo na tutaendelea kuishi nao. Utaishi kwenye nyumba za mbavu za mbwa mpaka unakufa na unazeeka. Maisha yako yatakuwa hivyo hivyo, kwa sababu tayari mishahara kwa mabosi zako imetengenezwa. Mishahara sehemu ambazo unapofanyia kazi umetengenezewa maisha magumu ili usipate pesa.
Yaani mimi ninachojiuliza Uhuru, ninachojiuliza kwamba hao CCM wao kubani akaunti ndio kwamba tumeacha kuongea, yaani wanapobani hawana akili kweli hao. Tumeacha baada ya tumeacha.
Hatuwezi kuacha hata wafanyeje.
Haki ya Mungu, wanasema shule inasaidia, lakini nadhani CCM huko kuna matakataka, yaani nadhani vilaza ni wengi.
Wakifunga wenzetu wanafungua, sasa wanakuwa wanatukomesha kitu gani?
Sasa labda wanafikiri kwamba wakifunga ya Tito ndio muda mwingi inakuwa hewani, tukimfungia huyu tutapunguza, alafu kumbe wanaharakati akaunti tunazo nyingi kupita kawaida.
Afu wenyewe
Yaani ukimfungia Tito kuna mwingine atafungua.
Ni wajinga.
Ah, lakini pia kaka Tito ulikuwa unasema unataka watu wa kufollow eh? Unahitaji followers, si ndio?
Hii inahitaji followers hii akaunti imebakiza watu 500 iweze kufungua live.
Yeah. So hawa watu 22, hawa watu 22 kama wamekufollow wote kule kwa Dasaudia kuna watu 100 na kitu kama hiko, na pia kama ulikuwa umepita kule au kama hujapita unaweza ukapita ukawaambia pale chini wakakufollow au ukapanda pale.
Ina watu 1500. Sijapita bado, hivi ndio nimetoka kupanda hapa sasa hivi.
Yeah, unawaambia lakini huko kuna watu wangapi?
Nimepandisha sasa hivi.
Ina watu wangapi?
Na 1500 na kitu. Si unaweza ukaona hapa 1500.
Sasa kwa nini haipandi? Kwa nini haipandi?
Inapanda. Inapanda ila haiwezi kuruhusu watu nani? Watu kupanda watu haiwezekani. Nimeambia mpaka watu 1000 mpaka itimie 2000.
Okay.
Yaani inapanda ila
Kuna ile kuna
wapandishie live.
hailu.
Uhuru sikuna angefanya hivi, angekuwa anaingia zile live za unakaa dakika 30 kwa siku, baada ya siku 3 anakupa.
Tap tap paja. Hizo tap tap paja sijai kuingiaga.
So taptapaje bwana, yaani we mwenyewe hapo unaingia unachukua nini, unaingia live, lakini itakuwa ni ya video. Ukishaingia pale unakaa tu pale kama dakika 30 unashuka. Kesho tena hivyo hivyo hadi siku 3. Baada ya siku 3 anakupa ya nini audio kama hivi.
Mi ya video bana, niingie ya video. Sitaki kuonyesha sura yangu.
Hauonyeshi sura Tito.
Tito, Tito, naomba nikushauri kitu, samahani. Unajua kama mimi hapa nilikuwa najua nimekufollow. Kwa kile nikiingia live na kutafuta kwa sababu naangalia kwenye watu nilio wa follow sometimes. Natafuta naangalia naona kwamba we hauko live. Kumbe hiyo account ambayo nimekufollow ndio account ambayo imeshushwa. Sasa nimeshangaa sasa hivi na unaomba watu followers na naangalia nakuta kwamba sijakufollow. Ina maana kwamba kuna watu wengine waliokufollow zamani hawajui kama hiyo account ilishushwa. Kwa hiyo unapokuwa na akaunti mpya kama hivi, labda ukituambia kama hivi ukiwa sehemu ukatuambia, kwa sababu nilikuona asubuhi kwenye live ya maombi pia, lakini sikujua kama sijakufollow, nifikiri nimekufollow.
Inawezekana.
Sasa hivi nimeingia kutafuta live naona kama sikuoni. Naona mpaka nimebahatisha tu kupata live. Kwa hiyo mtu anakuwa saa nyingine anapotafuta live akikuona hajui kama
Tito mjue Abduli.
Mbona hazungumzi?
Simjui ndio.
Azungumzagi hiyo, azungumzagi ile anawaletea mikakati.
Aendelee.
Okay.
Okay, sawa.
Anasema nani, mwacheni ni kwa usalama wake please.
Usalama wa wananchi mbele, lakini pia inaenda kumtesa adui. Sawa, japokuwa adui ndio ana silaha kubwa, lakini na sisi lazima tuwe tuna akili tuweze kutafuta mbinu ambazo zitaweza kumneutralize adui pamoja na silaha zake, lakini asiweze kufanya chochote. Mbinu ya kwanza, kama tulivyokuwa tumeambizana mwanzo, mbinu ya kwanza, tarehe 7 mwezi wa 7, usiku wa kuamkia tarehe 7 mwezi wa 7 2020. Usisubiri asubuhi. Tatizo la kusubiri asubuhi ndio litakuja kuwa lile jua limeshapambazuka, unaonekana. Ukitaka kufanya jambo unaonekana, watu wanaanza kuona nani aanzishe, nani aanzishe, nani aanzishe. Hilo ndo jambo lililotokea Moshi 29 mpaka saa 5 hamna chochote tunachoweza hamna chochote tulichokifanya. Kila mtu ndio watu wako nje kwenye majumba yao wanasubiri nani aanzishe, kwa sababu jua limeshatoka. Je, nani ambaye anaonekana aanzishe? Na unajua katika wao kuna mayuvi CCM, kuna maserikali ya mitaa yanataka kujua ni nani ameanzisha ili aje kutoa ripoti. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 2026 hatutaki hilo swala la kuanza maandamano asubuhi. Kingine kinachofanya maandamano yanashindwa kuanza asubuhi ni kwamba watu usiku wa tarehe 6 kuamkia tarehe 7, yani ule usiku wa tarehe 7 watu watachelewa kulala, wanataka kujua ehe, mambo yatakuwaje. Watu watakuwa mitandaoni, watu watalala saa 8 usiku, saa 9 usiku, akija kuamka anaamka saa 2 asubuhi, jua limeshachomoza. Tunachotaka kuanza sasa hivi ni usiku ule ule wa tarehe 7 tunaanza kufanya vitu ambavyo kesho asubuhi Watu tunaendeleza. Mtu unatoka saa, hata kama utatoka ni saa 2, utatoka ni saa 1, jua limeshachomoza, lakini unakuta kuna kitu kilishaanzishwa, sisi tunafanya kuendeleza asubuhi. Kama ulikianzisha usiku na kiendeleza asubuhi. Mojawapo tumesema tunaenda kuzuia barabara zote. Toka nje ya nyumba yako, unakaa Manzese, toka nje ya nyumba yako hapo Manzese, mwaga kitu, mwaga mauchafu, mwaga mawe, tupa, chukua wawili usiku huo, chukua mpo wawili, weka jiwe kubwa, chukua limfuko, mmoja anashika mfuko kwa upande huu, mwingine anashika mfuko upande huu, weka jiwe kubwa katikati, sogea hapo barabarani, liweke, usifanye chochote, tupa hapo jiwe. Kachukue mbao zako zenye misumari, mwaga hapo barabarani. Mwingine atamwaga mita 10 pembeni, mwingine nyumba nyingine atamwaga mita 20 pembeni, mwingine mita 30, mwingine mita 40, mwingine mita 100, mwingine mita 300. Utakuja kukuta ile barabara yote kuanzia Magomeni, toka nje, mwaga kitu mbele ya nyumba yako pale. Kama upo nyuma, nyumba tatu nyuma, toka nenda nyuma mbele hapo, unakuta barabara ni mita 20, mita 30, mita 50, mita 100. Nenda katupe chupa zilizopasuka, nenda kapasue machupa pale, kamwage misumari nini, mbao zenye misumari, mwaga hapo, tupia gogo hapo, tupia jiwe kubwa hapo, nenda zako ndani. Jirani mwingine atafanya hivyo. Picha linaanza asubuhi, barabara kuanzia Magomeni mpaka Mbezi mwisho, ikiwezekana mpaka Kibaha, vitu vimejaa barabarani, vitu vimejaa barabarani, hamna gari yoyote kupita. Picha linaanza hivyo. Alafu ile barabara yote inayotoka sijui kuanzia Mwenge inaenda mpaka Mbagala, nyingine ambayo inaenda mpaka Gongo la Mboto, yote wewe mtu toka, weka pale kitu chako. Barabara yote hata kama ni hizi ambazo sijazitaja, wewe huko labda barabara pale Sinza Mori pale inapita pale barabara ile ya Sinza Mori Shekilango wapi, wewe weka pale barabara zote nchi nzima, Dodoma sijui wapi, weka vitu vyako pale, Manyara weka vitu vyako pale, Arusha chafua barabara pale, barabara zote chafua chafua, weka pale, weka pale mawe, weka pale misumari, mbao zenye misumari, weka magogo, pasua chupa, pasua chupa. Tumesema kabisa chupa za bia watu siku hizi wanaweka kama kiukuta, wanakifungia na nyavu pembeni, wanapanga chupa za bia zimekuwa kama okoteni chupa za bia, okoteni chupa za bia, nenda kapasue barabarani. Una kreti yako ya soda, soda tumesema chupa inauzwa shilingi 200. Chupa 24 ni karibia 4500. Chukua kreti zako mbili za 9,000, jitose, utakuja kununua zingine, kapasue barabarani. Picha linaanza asubuhi ya tarehe 7. Watu wote wanaotaka kwenda makazini utawakuta wamejaa barabarani, utawakuta wamejaa barabarani, wanawaza hapa tutapataje usafiri? Hamna usafiri tayari, yani pale hivi automatically watu wanaenda kujaa barabarani kutafuta usafiri wa kuondokea asubuhi, na hamna usafiri. Watu wanaotaka kwenda makazini, watu wanataka kwenda kwenye maisha. Kuna makazi mengine jamani, ni kazi za watu private, sio lazima uwe mfanyakazi wa serikalini kwamba siku ndio utaenda kazi. Wale watu waenda kazini, lakini kuna watu wenye mabiashara yao, kuna watu wenye maofisi yao ambayo wanafanya wenyewe privately, mtu mwenyewe ambaye hahitaji sikukuu. Yani yeye sikukuu ni kama siku zingine tu, yeye anaendelea na maisha mengine. Yeye sio mfanyakazi wa serikali, yeye anaenda kutafuta hela. Ofisi, watu wanataka kwenda maofisini, yani tayari mnawakuta wamejaa mabarabarani, wanataka usafiri na hawawezi. Ile ndio tayari sasa, ndio maandamano ndio tayari hapo. Wewe utaogopa nini kutoka wakati tayari watu wameshajaa barabarani? Ndio hawapo kwenye maandamano, lakini wewe unakwenda pale ndio tayari maandamano ndio yashaanza. Kuna yule mwingine ambaye alikuwa anataka kuwepo kwenye maandamano, lakini ofisi ilikuwa inamhitaji awepo ofisini siku hiyo. Biashara alikuwa kuna duka alikuwa anaenda kufungua, alikuwa anahitajika kwenda kufungua duka siku hiyo. Kuna wengine walikuwa wanatakiwa kwenda kwenye maonyesho siku hiyo, walikuwa wanatamani kufanya maandamano, lakini kuna ratiba zingine za kimaisha zilikuwa zimewabana. Wanapokuja kuta barabara zimefungwa tayari, hiyo ni excuse ya kutokwenda kazini. Bosi, huku barabara imefungwa. Kwa hiyo bosi anasema bwana, leo hata mimi huku nimekuta barabara imefungwa, kwa hiyo leo siku ishaharibika, kwanza tusiende, tusije tukasababisha mambo mengine kwenye ofisi yetu. Ikaja tukakuta tumefungua ofisi, alafu yakatukuta yakutukuta, ni bora leo tusiende kazini. Tayari pale mtu anasema afadhali nilikuwa leo niende, nilikuwa leo napelekwa kazini, najiunga kwenye maandamano. Watu wanabaki barabarani, na ndo hapo hapo tukisema tuanze kusogea, hapo hapo tayari watu ndo washajaa mabarabarani. Hilo ni la kwanza la kuweza kwenda. Wale watu ambao walikuwa wanasubiri nani aanze, nani aanze, nani aanze, wanaamka asubuhi wanakuta watu wamejaa mabarabarani, wanaotaka kuandamana wapo barabarani na wanaotaka kufanya shughuli zao zingine wako barabarani, wamekosa usafiri pale pale. Na wale ambao walikuwa wanataka kuona nani anaanzisha, tayari wakiamka wanakuta ndio watu washajaa barabarani na barabara zishachafuka nchi nzima. Ndio tayari hapo mtu anapata ujasiri akiwaza hapa kwamba hivi nikiandamana hapa kuna polisi kuja kunipiga risasi. Polisi gani? Anakuja na nini? Atawezaje kufika hapa nilipo wakati barabara yote imejaa mawe, imejaa magogo, imejaa misumari, imejaa machupa? Anawezaje? Polisi yani swala la Bere, eti polisi ndo anatokea Siberia. Sisi ndo tunaenda kufunga barabara tarehe 7 mwezi wa 7. Sisi ndo tunaenda kufunga barabara.
Chafua barabara zote, polisi hawawezi kuja, watumie ndege. Sasa wataweza kutumia ndege? Wataweza kuua watu? Wakikaa juu hawawezi wakaanza kupiga watu risasi, wakirusha mabomu ya machozi tutaishi nao. Kwanza na ndege gani waweza kurusha mabomu ya machozi? Hata kama wanazo mabomu ya machozi tunayamudu. Mabomu ya machozi sio shida zetu, tunayamudu, ila tunahakikisha tumefunga barabara tukiwa tayari tumeshachafukwa, tumeshawaka, tumeshamdhibiti adui kutufikia. Hawezi kutufikia. Mtu ananiambia eti oh, polisi watakuja kwenye maandamano watu watakujaje? Tatizo sisi ndo hatujipangi. Tukijipanga polisi hawezi akaja. Tukijipanga polisi hawezi akaja. Anakuja na gari gani? Gari gani itakuwa inapita kwenye mamawe? Wakipita na kule Ulaya, mimi sijui kuona yale magari ambayo yanatoaga mabarafu huko, yanatoaga mavitu barabarani yanayaweka pembeni kama yale ambayo yanatoaga mama. Wakija nayo kama waga wameyaficha, wakaja nayo siku wakimwaga pembeni, hiyo gari ikipita, wananchi tunakuja tunayarudisha tena katikati. Polisi watakujaje? Polisi watakujaje jamani? Mimi mkiniongelea masuala ya polisi mnanichanganya. Watanzania tusiwe kama hatuna akili, tusiwe kama hatuna akili Watanzania. Sisi tukijipanga, polisi hawezi kufanya chochote. Polisi hawezi wakaja mtaani. Yaani hadi kule kwenye mitaa, hata kama ni barabara ya vumbi siku hiyo, wewe unapita zako, acha pale mbao yenye msumari, atoki mtu. Hamna bajaji itakayopita, hamna chochote kitakachopita, kitakachoweza kupita pekee ni bodaboda. Bodaboda pekee ndo atatusaidia kwenda. Simaanishi wale madereva bodaboda, kwa sababu maserikali yanakuja kwangu kusema oh, bodaboda hawa wanahamasishwa wafanye kitu. Sisi hatumaanishi bodaboda wale wafanyakazi, sisi tunamaanisha pikipiki. Pikipiki pekee ndo zitakazoweza kupita, na hizo pikipiki kazi yake kuweza kupita ni kuweza kutusaidia kufata sehemu za kwenda kuzichoma na kukimbia. Unaweza ukakimbia kwa mguu, uweze ukaenda ukachoma nyumba ya mtu alafu unakimbia kwa mguu, unachoma unapotea na pikipiki. Pikipiki pekee ndio itaweza kukwepa huko mitaani ambapo barabara zile za mitaani ambapo kutakuwa kuna misumari machache machache inaweza kupita. Lakini hata zile barabara kuu tunazosema sisi za kupita magari tunahakikisha tumezichafua kiasi kwamba hata bodaboda hawezi kupita. Bodaboda akitaka kupita labda apite njia za pembeni ya barabara kule, njia za pembeni kabisa za barabara, huwa achane mtaa kwa mtaa, kwa jua mwenyewe atakapenda kutokea. Lakini tunahakikisha hakuna mwanajeshi, hakuna mwanajeshi anafika mtaani, hakuna mwanajeshi anafika Manzese, hakuna mwanajeshi anafika Ubungo, hakuna mwanajeshi anafika Kimara, hakuna mwanajeshi anafika Mbezi, hakuna mwanajeshi anafika Lalaboma, hakuna mwanajeshi anafika Temeke, hakuna mwanajeshi anafika Mombasa, hakuna mwanajeshi anafika Buguruni, hakuna mwanajeshi anafika Mwenge, yani Tegeta kote huko hafiki mtu, hafiki polisi, hafiki mwanajeshi. Kwa nini afike? Anafika. Sisi tumekuwa wazembe. Wao wanafunga barabara, wao wachache. Disemba 9 wao walifunga barabara, sisi tukashindwa kufanya movement. Wao wachache, sisi wengi. Kwa nini tushindwe kufunga barabara? Wao wachache washindwe kupita. Sisi ndio tuna uwezo wa kufunga barabara kuliko wao. Sisi tukileta mambo ya kizembe, tukileta mambo ya kizembe, hii nchi hatuikomboi. Nawaambia tena, hii nchi hatuikomboi tukileta mambo ya kizembe na visingizio vya uoga uoga. Hakuna kitu ambacho hakitatuliki. Yaani wao waje kukuja, wajipanga watakavyojipanga. Sisi tukitumia akili, kuna namna tunaweza tukaitumia tukaweza kupindua kile kitu wanachokipanga. Tusiwe waoga waoga tu, kila kitu waoga waoga tu. Polisi wamesema sijui watajaa mtaani, acha wajae, acha wajae. Sisi kwani tunachotaka ni nini? Sisi tunachotaka nini? Sisi tunachotaka nchi ianguke. Sisi tunachotaka ni nchi ianguke. Haijalishi wao wakijaa mtaani, iwe iwavyo. Waje mtaani, waje kwa mguu, wakae mtaani. Alafu sasa sisi cha ajabu tutakachokifanya, tunafunga barabara. Wakija kwa mguu, tunaenda kwenye majumba yao tunachoma huko mitaani kwao. Mitaani huko tunaenda tunachoma. Yaani wao watajua wenyewe. Waje barabarani kwa mguu au wakalinde familia zao. Sisi tukiwaona barabarani tunaondoka barabarani. Oya, hakikisha hauliwi. Hauliwi, hakikisha hauliwi. Yale masuala ya kisenge ya kujidai wewe ni jasiri. Ya kujidai wewe ni jasiri. Unaenda unasema tunataka haki, tunataka haki, kama vipi mtuue, mtuue, mtumalize. Alafu unapigwa risasi bado unawapigana. Polisi wale pale, acheni mambo ya kisenge. Ukiona polisi
Mi sisikii au mi nani yangu mbovu?
Asikiki. Abduli hausikiki ndugu yangu, au anataka kuruka na wewe tena, wanaona unatoa madini. Mm.
Mshusha. Hey. Umo umo ndani wanatuletea mikakati. Umo umo ndani, huyu tumetoka naye mbali Saudia. Umo umo wanatuletea mikakati.
Niambie. Mhm.
Umo umo wenye di mbili mshaelewa.
Eh, nimeelewa sasa hivi dili zangu kwanza zilikuwa zinayumba.
Karudi, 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 karudi.
Aya.
Oya, hakikisha hauliwi. Hauliwi, hakikisha hauliwi. Yale masuala ya kisenge ya kujidai wewe ni jasiri. Ya kujidai wewe ni jasiri. Unaenda unasoma Mtuue, mtumalize. Hapo unapigwa risasi bado unawadindia polisi wale pale. Acheni mambo ya kisingi. Ukiona polisi kule, ukiona polisi ondoka barabarani, ingia ndani, kachome nyumba ya polisi yoyote unayemjua, kachome serikali ya mtaa yoyote unayejua, kachome nyumba ya mtu yoyote anayofanya kazi serikali za mitaa.
Acheni usenge nyie, mwacheni mtu aongee bwana. Nchi yenu mnafikiri hata mkimshusha tutakutana tarehe 7 mwezi wa 7. Manina Abduli usikiki tena rafiki yangu, au nyie mnamsikia?
Asikiki, asikiki, washaanza, wamekunwa, wamekunwa, wamekunwa,
Kiki.
Mshusha
Wamemkamata,
wamemshusha.
kwenyewe
wamemkamata.
Patamu hapo. Tumesema hivi
jamani, napenda niwaambie tena tarehe ya leo.
Amesema hakikisha ushikwi, usijifanye wewe jasiri kusimama barabarani na askari
kaka
Kabisa,
unawaona mbele yako. Hakikisha ushikwi.
kaka na
yaani
Naam.
255, yani umo moko umo yani wao kwa wao. Umeona hiyo kodi ushaielewa? Hiyo kodi ushaielewa?
Hiyo kodi nimeielewa kwamba hakikisha ushikwi, hakikisha ushikwi.
Ushaielewa? Hiyo kodi imetoka wapi? Hiyo kodi imetoka wapi? Ushaelewa imetoka wapi?
Dada Emi,
Mwenye di mbili, mwenye di mbili, jielewe, elewa.
huko huko ngazi za juu.
Kodi ya masoja hiyo, kodi ya masoja hiyo.
Dada Emi, msimwage mpunga kwenye dada Emi,
Wenyewe umo umo tunaleta umo. Ngoja ninyamaze.
Yaani soja unajua
dada Emi,
Anasema nisishushwe. Abduli, sisi tunakupenda, tuwezi kukushushi kwa sababu unatupa vitu vizuri.
Atu,
dada Emi.
Wanaokushusha ni hao maadui zetu hao grupu la
Abduli.
Gwajima sasa hivi anajifanya kuwa wanatoa mikopo sijui wanatoa ajira. Huo ni upumbavu wa mwisho. Mtanganyika sasa hivi wala hatutakuwa na chuki na wewe, kwa sababu maisha yanakupiga wewe, yatakugeuza wewe mbele na nyuma. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunaongea hapa ndo tutakuwa tunayapitia hayo maisha. Tukija kwa Recho, inasemekana kwamba ni AI, lakini hata kama tufanye mfano ni kweli, hata kama sisi tunachotakiwa kukifanya, tunaishi na mtu alipoishia kuishi, historia ya maisha yake imeishia hapo, haizuii maisha kwamba yataacha kuendelea. Yaani maisha lazima yaendelee. Yaani hata sisi wote hapa tukilala tukaamka tunafanya vitu vya ajabu, maisha lazima yaendelee, nchi lazima ikombolewe, kwa sababu sisi hatuko hapa kuishi milele, na sisi hatuko hapa kwamba si ndo tutaikomboa. Wapo watu wengi tu watalikomboa taifa hata bila ya sisi. Kwa hiyo hata mtu aje anabinuka anazungumza nini, sisi tulimshukuru wakati yupo na tuna appreciate. Kwa upande mwingine kibinadamu tutashukuru alipofikia, kwa sababu wapo wale watu kabisa wa ndani wenye kufahamu kila kitu kinachoendelea, hawajawahi kunyanyua hata mdomo wao. Bora na hawa ambao hata walisonga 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 wakafika katikati, nguvu zikawaishia. Mambo huwa yako hivyo, safari hatuwezi kufika wote, lakini mpumbavu ni yule ambaye wewe Mahele, shetani mkubwa, toka pepo. Umetufataje kwanza? Shetani mkubwa kabisa kaa jamani, kwa heri. Ha, shetani eti anakuja kwenye live zetu. Mshindwa huyo Mahele muuaji mweu kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye akiamua kwenda na aende zake awasalimie, lakini mi kwa upande wangu huwa nasema kwamba huwa nadhani kuna watu wa kufirana huku. Huku sio sehemu zenu jamani, CCM hii sio sehemu yenu, hamna wafiranaji huku. Huku ni watu tu rijali wamekamilika na hakuna wasaganaji mpendaji. Kwa hiyo hata abadilike sijui nani, yaani hata mimi nikikumbuka ile before Mo 29 ile Mange alisema hivi, hata ikitokea yeye yani akawa amesema hataki tena kwende, yani msimsikilize tena, mpelekee moto hasa ambao hamjawahi kuupeleka. Nasonga mbele, hakuna kumpa muda. Walikuwepo wale, yule mwenye mashavu yule alikuwa anaitwa sijui nani, mtu aniandikie kwenye comment section, yule tulikuwa naye Insta sana, lile lidada mpaka likaenda likaa linasema Mafufu alimbaka sijui alifanyaje ujinga gani, baadaye lika nini, yani mpaka nishaanza kuyasahau. Kuna kile kidada kingine kilijisema sijui Viora sijui kina, yani washa kuwepo wengi na wakaondoka. Sasa huyu Mburundi huyu PCK sijui huyu Eliki na mtoa mapumbu Antiruru ya alikuwaga ni Ruru. Sasa Mimi nashangaa kama kuna watu wanasikiliza eti maneno fulani, mfano Lecho aseme hivi ama Nuruvaza afanye hivi hivi. Wewe kwa hiyo ukiwa unapitia shida, maisha yakiwa yamekuwa magumu, nani anakuja? Ni Lecho anakuja kukulipia kodi. Lecho ndo anakuja kukulipia hizo bidhaa ambazo unazinunua kwa gharama ambayo haifai, haistahili. Umeme ukikatika, ni Lecho anakuja kumwasha ili uone. Maji yakikatwa kwa mwezi mzima, unamtumia Lecho ili utumie hayo maji. Kuna vitu vingine vya kutumia akili. Kama ni mmoja wa watu ambao unaumia watu wakiwa wameondoka, lazima ujifungie chumbani, ujiwashe vibao mwenyewe na ujiite mpumbavu mmoja tu, kwa sababu mwisho wa siku watu waliokuja na wakaondoka, na yawezekana bado tutaondoka wengi, si lazima tufike wote, watakuwa wengi. Lakini uzuri na cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba watu wanazaliwa kila siku, watu wanaibuka kila siku. Ndio maana hatuwezi kusema ah, mimi nilikuwepo. Huwezi kujitamba kwamba mimi nilikuwepo tangu zamani. So unatakiwa kujigamba pale umekomboa nchi, umeichoma Ikulu, umemtoa Samia na vibaraka vyake wote, CCM umeifyeka hapo kidogo, watu masikio wote watakupa. Lakini kuna watu wanazali, mtu anaweza akaja leo kwenye harakati na yeye ndo akawa chanzo cha kuitoa Limama na vibaraka vyake vyote au akaitoa CCM au akafanya anavyofanya. Kwa hiyo sisi hata sote hapa tukifutika, wanazaliwa watu, yani kuna watu wengi ambao hata si hatuwajui na wanapeleka moto vibaya mno na wanapambana vibaya mno na wako vizuri pengine hata kutuzidi sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi siku 7 tuziite 6 zilizobaki, ukweli ni kwamba bado hatujaona, tutaona mengi, lakini ni kipi kinachokushangaza? Kwani ulikuwa unategemea nini cha ajabu kutoka kwa wasaliti? Yaani hakuna cha ajabu. Kwa sisi tunaenda mbele, sisi tunasonga mbele. Yaani hata kama tuko hapa tuko 100, watu 80 sasa hivi wakarise kwamba wakasema sisi kuanzia sasa hivi ni bye, yani hakuna hata cha kupanic. Una panic nini? Aliyekuambia safari wanafika wote ni umepanda basi, unaenda Dar es Salaam, unatokea Mwanza, mmoja ata drop Tabora, mwingine ata drop Singida, mwingine sijui Dodoma, mwingine Morogoro, hivyo hamwezi kufika wote, ni ngumu jamani. Kwa hiyo wala hata tusijali. Kibinadamu sawa, kibinadamu ni sawa, lakini hakuna shida. Lakini inasemekana kwamba hiyo ya Lecho ni kwamba ni AI, lakini tusisahau kwamba sasa hivi kuna changamoto pia kubwa ya kutofautisha AI na uhalisi. Yani imekuwa kama kidogo, sijui tuite teknolojia, sijui imekuja kufanyaje. Ameposti vitu vingine. Kama basi kama ameposti vitu vingine maana yake ni kwamba ni yeye. Kwa hiyo na hatutishi kwa lolote, kwa sababu kwamba ye ni nani. Angekuwa ni mwamba basi mpaka dakika hii angekuwa ameikomboa hii Tanganyika. Kwa hiyo si lolote, sio chochote, maisha lazima yanaendelea. Kwa ukubwa gani, kwa umuhimu gani ambao tutampa kwamba sisi ndo tunyongo Mange tu kidogo kidogo kwa mbali, na mwenyewe alishasema, yani ni kwa mbali.
Kwa kutap tap.
Sana Miriam, hongera sana Machozi, hongera sana. Kuna mmoja hapa anajiita Julai 77, nilikuwa nakuona hapa. Hongera sana Julai 77, hongera sana kila mmoja. Mungu akubariki sana. 7-7 tunatoka, 7-7 tunatoka, hatutoki kizembe. Nitaomba Miriam, omba kwa kifupi kwa kufunga, alafu na mimi nitaomba ya mwisho. Karibu Miriam. Bado una Miriam.
Omba tu kaka Marco.
Umeisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuwa na mkusanyiko mzuri wa watu wako hapa, e Bwana, kujadili habari za nchi yetu na namna ya kuikomboa nchi yetu mikononi mwa wanyang'anyi, kuikomboa nchi yetu mikononi mwa wezi, kuikomboa nchi yetu mikononi mwa vibaka, kuikomboa nchi yetu mikononi mwa wabakaji, kuikomboa nchi yetu mikononi mwa wafiraji, kukomboa nchi yetu mikononi mwa watu wenye laana, kukomboa nchi yetu kwa watu wanaonuka damu, kukomboa nchi yetu kwa watu wauaji, kukomboa nchi yetu kwa wezi. E Mungu, naomba utusaidie, tutengenezee ujasiri, tuwezeshe e Bwana, tupiganie. Umesema vita si ya kwetu, ila vita ni ya kwako, lakini pia umesema unaifundisha mikono yetu e Bwana kupigana vita. Na Mungu, hatupigani kupokea ushindi, tunapigana kwa sababu tayari tumeshapata ushindi. We fight from the freedom, O Lord, in Jesus mighty name. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia mbingu ikafunguke kwa sababu yetu, mbingu ikaachie kwa sababu yetu, mbingu ikatufungukie kwa sababu yetu, ikatutie nguvu, ikatuwezeshe, ikatutie nguvu vijana, ikatie nguvu wa baba, ikatie nguvu wa mama na watoto, katika jina la Yesu. Changing of the mindset ya Bwana. Umesema let your mind be renewed. Baba, ukarenew mind za Watanzania, wakajua kupigania haki yao, hata wale machawa ambao wanafikiri wanaishi kwa sababu ya vipesa vidogo vidogo wanavyopewa. Baba, renew their mind, kamata fahamu zao e Yesu, katika jina la Yesu, wakatambue kwamba vitu wanavyovipokea sasa hivi haviendi generation to generation. We need generation wealth for our country, O Lord. Generational wealth for our country, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu tusaidie, e Mungu tuwezeshe, kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu. Tia nguvu miguu yetu, tia nguvu fahamu zetu, tia nguvu macho yetu, tia nguvu Bwana masikio yetu, tukasikie wasivyoweza kuvisikia, tukaone wasivyoweza kuona, tukafikiri wasivyoweza kuvifikiri, tukatembee mwendo wasioweza kutembea, tukafanye kazi kwa mikono wasioweza kuifanya, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, bariki kazi za mikono yetu, especially hii ya kupigania nchi yetu. E Bwana bariki, tenda e Bwana, tunakataa kupoteza kijana hata mmoja, mwanaume hata mmoja, mama hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Tunawafunika chini ya wingu lako la ulinzi kwa damu ya mwana kondoo. Tunawafunika chini ya damu yako e Bwana, kwa damu ya Yesu. Tunawafunika kila mmoja atakayetoka kuandamana kupigania haki ya nchi, e Bwana, chini ya uvuli wako katika jina la Yesu. Umesema hakuna silaha itakayoinuka juu yetu itafanikiwa, e Bwana. Oh, kumbe adui atakuja na silaha, kumbe adui ataform njia za kutuangamiza, lakini e Mungu, ulinzi ni juu yako. Umesema hakuna silaha itafanikiwa, zitalock zote, zitanok zote, injini za magari zao zitanok, katika jina la Yesu, maana imeandikwa njia zao zijae utelezi. Katika jina la Yesu hawatatufikia, mwendo tutakaokimbia hawataweza kuukimbia, kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikatufunike, nguvu zako zikatufunike, mbawa zako zikatufunike, malaika zako wakatuongoze kwenye vita hii katika jina la Yesu. Madhabahu zao zinazotaja majina yetu, madhabahu zao zinazotaja majina ya Watanzania, zinazoitaja Tanganyika kwamba iendelee kufukiwa, kwamba iendelee kuzofika, kwamba tuendelee kuwa mazezeta na damu na zile sadaka walizotoa kwenye hizo madhabahu. E Mungu, naachilia damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya Yesu ya agano, kwa damu ya Yesu, damu ya agano, riamasekea shikotayaba zikatapaya, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano, damu ya agano kwenye hizo madhabahu zao, kwenye madhabahu za Samia, kwenye madhabahu za Ikulu, kwenye madhabahu za Bagamoyo, kwenye madhabahu za Kizimkazi, kwenye madhabahu, damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Achia Watanzania, achia Watanganyika, achia we madhabahu, achia. Kama mmewafunga kama midori, kwa jina la Yesu, mkawatumbukiza baharini.
Nina disconnect Watanzania na hiyo midoli yenu, na disconnect vinasaba vya Tanganyika na hiyo midoli, na disconnect rapasekea ripo shakata ramanahazia ripo sia kodi hadatia rapasheke ripo saka, na disconnect kila Watanzania, kila Mtanganyika aliyewekwa kama mdoli akawekwa ndani ya chupa, aliyewekwa kama mdoli akawekwa kwenye madhabahu, akafungwa kamba, hajui namna ya kujitetea, akawekwa baharini, hajui namna ya kujitetea. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naachilia moto kwenye hizo madhabahu, moto, madhabahu zisikalike, zisisalike kwa jina la Yesu. Madhabahu hizo zikaingie moto, zikaingie moto, zikaingie moto, zikaingie moto, zikaingie moto kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakutukuza maana umetenda.
Amen.
Umesema kabla mjaomba mimi nimelifahamu na kutenda. Na sie Bwana tunasema asante, maana umetenda.
Usikubali mwenzako atekwe unatizama. Usikubali mwenzako alale ndani, unakwenda kuandamana, alafu anakuja kukwambia da, mshikaji leo sijala, unabuku hapo. Mwambie hayo maisha yataenda mpaka lini ndugu yangu? Tuna nchi kubwa, Mungu katujalia ardhi, nchi kubwa. Serikali baada ya kujenga viwanda, vijana wafanye kazi, wanachukua mapesa mabilioni. Mtu mmoja una mabilioni ya pesa umeyaweka benki, unayafanyia nini? Umeyapata wapi? Tungekuwa na kiwanda pale Mbeya, wanatengeneza maparachichi, wanayapaki vizuri, wanayapeleka Ulaya. Tuna kiwanda pale Tanga tunatengeneza juisi, lakini msimu wa machungwa Tanga machungwa yanaoza. Pesa zote mtu mmoja Angela Kizigha na mabilioni ya pesa kayaweka ndani, wakati kuna vijana wamemaliza kazi, wamemaliza chuo, hawana kazi. Mtu ana degree anabani flash, mtu ana degree anabani flash. Wazazi wake wamejituma, wamejinyima, wamemsomesha aje kuwasaidia. Niliongea naye anaambia mimi wazazi wangu wako Moshi. Nimemaliza chuo mpaka sasa hivi sina kazi, yani hata kuongea nao naona aibu. Wameuza uza mpaka nisome. Hebu angalia hii nchi ilipofikia. Alafu mtu mmoja ana mabilioni ya pesa amejiwekea benki, mabilioni, mabilioni, matilioni. Hizo pesa wanapata wapi wakati wananyima watoto hata walalaoi hata elimu ya msingi? Kwa hiyo Watanganyika, tunataka sasa tuungane, kwa sababu tusipokuwa kitu kimoja sisi wenyewe kwa wenyewe, basi hatutaweza kung'oa hii serikali ya ubeberu. Share live, tap tap, wote tukusanyike hapa tusikilizane, tumekuja kuongea nini, tunapanga kufanya nini. Hosti, kama uko tayari, the floor is yours. Welcome.
Shukran da Miriam. Keep tap tapping. Tap tap. Okay, Mkombozi, ile taarifa umeshaiandaa? Mkombozi ana taarifa kidogo, nafikiri imetoka kwa, anaisoma kutoka kwa ukurasa wa dada Maria Sarungi, tuisikilize kwa kifupi. Karibu kaka Mkombozi.
Asante sana. Alianza kwa kusema habari. Mpango umepangwa na umekamilika. CCM na polisi wamepanga kuchukua vijana 20 kila mkoa na kuwabadilisha mikoa kwa mikoa, na watawapa bunduki ili kuwaaminisha Watanzania na mataifa makubwa waliandaliwa na viongozi wa Chadema kufanya uhalifu. Vijana wa Dar watapelekwa Mwanza, wa Mwanza watapelekwa Mbeya, wa Mbeya watapelekwa Arusha na wa Arusha watapelekwa Dodoma. Na polisi watajifanya wamewakamata na silaha, na vijana wa Chadema ni vijana wa Chadema na watasema wameagizwa na viongozi wa Chadema, na hii itafanyika kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7, na viongozi wa Chadema mikoa yote wanatakiwa wao wameshakamatwa na wanapanga kuwapa kesi ya uhaini. Hiyo ndo taarifa ambayo amepewa Maria Sarungi na mpenda haki wa ndani wa mfumo. Asante sana.
Yeah, tunaita whistleblowers, the secret whistleblowers, wapuuza filimbi wale ambao wanaipenda nchi. Sio jambo geni, yani CCM ndivyo walivyo. Kwa wale ambao wanafahamu kipindi cha kafu ina moto kweli kweli, CCM waliwahi kwenda kutengeneza visu, wakaingiza kontena la visu vimeandikwa CUF, CUF, vimechorwa rangi ya CUF. Kipindi hicho IGP alikuwa huyu Mahita, huyu mzee mwenye masikio hivi, huyu alikuwa anaongea juzi, akatoka navyo kwenye press hivi akasema, umeona CUF hiki ni chama cha majambazi hiki. Kipindi kile CUF walikuwa na msemo wao, hebu moja nikumbushe hapo chini, walikuwa wanasema ngangari, ngangari something ngangari, kitu kama hicho, msemo fulani hivi ambao ni kama unatishia ngangari, kitu kama ngangari ngangari something like that.
Nginja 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 baharini.
Na amna, kulikuwa na msemo wa ngangari, ngangari pale pale, kitu kama hicho ya kulikuwa na msemo wa ngangari. Sasa wananchi wote tukaamini, including me. Of course nilikuwa mdogo, I was so gullible person those time. Unaweza ukaniconvince kwa upumbavu tu mdogo. Wengi tukaamini CUF ni chama cha majambazi, tuliambiwa cha wengine cha kidini na kitu kama wanataka kutuua. Kwa hiyo wanakuja na hili tena, wanakuja na hili sasa. Ndio maana leo tunajiuliza maswali, tunafikaje mjini kama tuko Mwanza? Tunafikaje mjini kama tuko Dar es Salaam? Tunafikaje mjini kama tuko Arusha? Tunafikaje mjini? Kwa sababu hauwezi kuandamana. Kwa mfano kama uko Mwanza, huwezi kuandamana Misungwi. Let's say unakaa Misungwi Mwanza, hauwezi kuandamana Misungwi. Tunakuhitaji uje Mwanza mjini uungane na wenzako ili timu iwe kubwa. Umeona? Kama uko Kwimba, huwezi kuandamana Kwimba. Sasa kaka habari. Kuna mpango umepangwa na umekamilika. CCM na polisi wamepanga kuchukua vijana 20 kila mkoa na kuwabadilisha mkoa kwa mkoa, na watawapa bunduki ili kuwaaminisha Watanzania na mataifa makubwa walioandaliwa na viongozi kwamba au vijana wameandaliwa na viongozi wa Chadema kufanya uhalifu. Vijana wa Dar watapelekwa Mwanza, wa Mwanza watapelekwa Mbeya, wa Mbeya watapelekwa Arusha, wa Arusha watapelekwa Dodoma. Na polisi wanajifanya wamewakamata na silaha, na vijana wa Chadema wameagizwa na viongozi, ni kwamba viongozi wa Chadema wamewaagiza wa vijana. Na kabla ya Sabasaba viongozi wa Chadema mikoa yote inatakiwa wawe wameshakamatwa na wamepangiwa kupewa kesi ya uhaini. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tumeipokea. Sasa hebu Bernard zungumza sasa. Naona tupeane dakika dakika hapa. Jeje ameshatu nani kote. Naomba Bernard zungumza, alafu ukimaliza nitakushusha tumpandishe kaka hapa. Dakika 3 mpaka 4. Karibu Bernard.
Okay, sawa.
Okay, sawa. Mimi nafikiri yamezungumza mengi.
Yamezungumza mengi. Mimi nakazia tu kwamba tuendelee kulindana kwenye hizi tarehe, tuendelee tuendelee kulindana.
Mimi nakazia tu kwamba tuendelee kulindana kwenye hizi tarehe, tuendelee
Ni kwamba kila mmoja tutengeneze mtandao.
kulindana. Ni kwamba kila mmoja tutengeneze mtandao.
Sisi tumeanza kutengeneza mtandao wa kujilinda.
Sisi tumeanza kutengeneza mtandao wa kujilinda.
Ni kwamba kuna watu wanagaiwa pesa.
Ni kwamba kuna watu wanagaiwa pesa.
Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kuwatega pembeni, mnakuwa mmeandaa bodaboda.
Kwa hiyo kitu cha
Wakishamkamata yule mtu ambao tayari mmemweka chambo, nyinyi mnajitokeza. Ina maana mnajitokeza kwa wingi. Hiyo ndo komesha kwa utekaji. Yaani ukiona mtu anakuambia bana, mimi natafutwa, yule mnasema sawa, wewe kaa sehemu ambapo wanakutafutia, alafu nyie mnakaa pembeni, mna organize na bodaboda, alafu zeni akishakamatwa tu mnazunguka katikati, mnaweka nani beria, mnapiga moto. Hiyo kampeni sisi tumeshaianzisha huku Mwanza. Kuna jamaa yetu tumeshaweka jamaa wengi chambo, tunasubiria tu kwamba wakishakuja tu maskari ile kwamba papo wale wasiojulikana, tunafanya show moja hatari sana ambayo mtaisikia tu hata kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ndivyo hivyo, sasa hivi location ni kulindana kuelekea hizi tarehe. Usiruhusu mtu yoyote kukamatwa kizembe, usiruhusu mtu yoyote kukamatwa kizembe. Kwa hiyo muweke mitandao ya watu ambao mzia mtu fulani mkishamjua, akishajua yeye apige tu simu bana, wananiulizia, mnaambia okay, wanakuulizia kaa kwenye location yao. Alafu zeni sisi tunakaa tunakuwa tunasikilizia okay, nani tu unabonyeza, anakuwa ameseti message ambazo anaweza katuma kwa wakati mmoja zikaenda sehemu zote. Yaani anakuwa ile unakamatwa kabla hajachukua simu, unaachia zile message kwa muda huo, na sisi simu zetu zinakuwa on. Ina maana tunazunguka dakika zilo.
Kwa hiyo ndio mbinu ya kujilinda hiyo kwa sasa hivi, kwa tarehe ambazo usiruhusu mtu kukamatwa kwa tarehe hizi, ni hatari, maana apelekwe kituoni. Hizi ni okay. Mimi ndio hilo tu nilikuwa nataka kukazia.
Naweza kuongea maana naona Marcus sijui iko mbali.
Constable Kenya.